Bana, unajua msanii Diamond Platnumz bwana amepitia vitu vingi sana hadi leo hii amepata heshima kubwa kabisa. Mwache tu apate heshima kwa sababu Diamond Platnumz amepitia ushindani mkubwa, amepitia maneno mengi sana ya Watanzania. Kuna Watanzania kuna muda huwa wanamshusha kabisa thamani Diamond Platnumz, lakini jana watu wengi wamejua nguvu ya Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza muziki wetu umefika Marekani na umefika kwa msanii mkubwa kabisa duniani. Hiyo ndio maana ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Watanzania na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava. Unajua msanii Diamond Platnumz amekuwa akishindanishwa na wasanii mbalimbali. Of course kama unakumbuka vizuri mwaka 2017, 2018 pale kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana. Hapa alikuwa ni Ali Kiba na Diamond Platnumz. Watu wengi walikuwa wanamshindanisha sana Ali Kiba pamoja na msanii Diamond Platnumz kwamba Ali Kiba anafanya vizuri zaidi ya Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi walikuwa wanasema. Lakini pia kuna muda Harmonize, Rayvanny na baadhi ya wasanii kutoka Tanzania wameshindanishwa pia na Diamond Platnumz. Lakini leo hii asilimia kubwa ya watu wengi wameshaanza kumpa heshima yake Diamond Platnumz na wanasema kwamba Diamond Platnumz sio mtu tena wa kushindanishwa na Ali Kiba, sio mtu tena wa kushindanishwa na Harmonize au Rayvanny au msanii yoyote kutoka Tanzania. Sasa hivi level za Diamond Platnumz itabidi aweze kushindanishwa na Davido, Burna Boy pamoja na Wizkid na wasanii wa Nigeria na ishu kama hizo. Lakini kusema Diamond Platnumz afananishwe na msanii wa Tanzania tena hapa, kikweli kabisa mnakuwa mmemkosea heshima. Na 2023 mwishoni hivi msanii Diamond Platnumz alifikia hatua akawa na anashindanishwa hadi na Chino. Sasa watu wengi wanasema sasa hivi kweli Diamond Platnumz ameonyesha ukubwa wa jina lake, hivyo moja kwa moja kila mmoja sasa hivi itakuwa ni rahisi sana kumpatia heshima ambayo Diamond Platnumz anastahili. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako kwamba sasa hivi wewe unamfananisha msanii Diamond Platnumz na msanii gani mwingine, kwa sababu kuna baadhi ya watu zamani walikuwa wanamfananisha Diamond Platnumz na wasanii wa ajabu kabisa, lakini leo hii Diamond Platnumz ameprove what long na inaonyesha kabisa kwamba yeye ni msanii mwenye nguvu na mwenye impact kubwa sana kutoka Tanzania. Basi hapo chini andika komenti yako na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana rafiki yangu.